Hivi ilikuwa nini viongozi wetu mnagombana, pia mnarumbana, mumesahau kwamba nyie nini ndugu? Mwache kupigana na kufungia ni mipaka. Tunaomba wananchi wetu wenu mwelewane, mjenge amani. E Afrika yetu tuna mali za asili nyingi, kwa hivyo sasa tushikane mikono, tuache yaliyopita, tugange yajayo, tujenge taifa zetu na umoja.
Ndugu zangu nayonisikia, musimame, sisi wote tujenge umoja. Bila umoja, upendo hadi songi mbele. Tunahitaji amani kwetu, tunahitaji ya Mungu yako utete moja wa Afrika.
Angalia mataifa mengi yaliyopata vita hapa na pale, wananchi wao walipata madhara, wengine wao wangapoteza maisha, wazee wa mama, watoto ambao hawana hatia wamekufa vibaya kwa sababu yenu. Viongozi, mtafute suluhisho, muyamalize yote, njia ya kuwa mwanga wa Afrika, maana ndiyo nyie tunawategemea kwa mambo mengi. Kwa hiyo mjenge msingi wa amani.
Ndugu zangu nayonisikia, musimame, sisi wote tujenge umoja. Bila umoja, upendo hadi songi mbele. Tunahitaji amani kwetu, tunahitaji ya nguvu yako Mungu, utete umoja Afrika.
Hivi mumesahau Kenya na Tanzania na Uganda, ndugu ni ndugu kweli. Mesahau Rwanda na Burundi pamoja na Kongo, wote ni ndugu. Mundu wa kabila upakuzi, tuwe pamoja. Mungu wetu alivyochukua mpango wa kutuweka hapa duniani, hajasema huyu ni Manda au Munyarwanda, Mkenya, Mtanzania, no, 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 no. Pia hakusema huyu ni Kongoni, Murundi. Alisema sisi wote kitu kimoja, tupendane, tusaidiane, ili wananchi wetu waishi kwa amani na upendo. Nyie viongozi, fanya chote, kumbukeni kuna vijana tunalea mikononi mwetu. Je, watabaki na stori gani? Au watakulia mazingira gani? Acheni kuwari. Wengine wakiingia madarakani hawakumbuki kwamba wananchi ni waliowapa kura. Mnaanza kusahau wanyonge na wajane yatima barabarani. Watoto wengi hawasomi, wananchi wengine wanaishi maisha magumu kwa sababu ya corruption. Kila mahali.
Hospitali corruption, kanisa corruption, pamoja na mashule na service nyingine za wananchi wanahitaji. Je, Mungu wetu, tutete Afrika, tuwe na mshikamano mmoja. Nasikia ndugu.